Na nataka nimwambie hii, naomba ujumbe huu ufike kwa viongozi wa Yanga pamoja na kocha wa Yanga.
Kwamba
Tunawaomba, sisi ni mashabiki, tunatoa michango yetu na vitu vingine kama mashabiki wa Yanga. Tunaomba Aziz Ki ni bingwa kabisa akiwa uwanjani kwenye dakika 90. Penati msimpe.
Apewe, awekwe pembeni.
Hatutaki.
Yeah.
Hatutaki. Sababu ule upigaji wake wa penalty ni upigaji wa kiprofessional, na professional huwa akikosa, yani inaonekana kama ni utoto wa hali ya juu.
Anakosa mara nyingi sana.
Yes, sasa hatutaki. Na kwenye hizi penalty ilikuwa kwamba tumuongezei magoli. Huku kwingine unasema tunampa penalty ili apate magoli.
Tulikuwa tunamuongezea.
Sehemu kama zile tunaomba muwape watu ambao wana uwezo wa kupiga penalty. Sijui kama unanielewa.
Unajua
Penalty ya Aziz Ki aloipiga haitofautiani sana na penalty aloipiga wakati tunacheza na Mamelodi.
Mamelodi, yes.
Vile vile hatokei mbali, hafanyaje, anapiga kiprofessional. Sasa inakuwa ni tatizo. Na mtu mwingine, ndugu yangu, tunamkubali sana Baka. Ile penalty yake alopiga imeenda juu mpaka sasa hivi mpira uko unavuka maji, haujatua hapa Dar es Salaam.
Haujaonekana.
Sijui kama unanielewa. Yule alitaka kumuua kipa wa Azam. Si sasa hawa watu ni watu ambao sisi tunawapenda sana wakiwa wanacheza dakika 90. Hakuna beki inazuia nadhani duniani kama Baka.
Lakini kwa penalty no, no, no.
kwenye dunia gani?
Unazuiwa, yani Baka yuko tayari akuvue hata na nguo.
Ya mpira.
Yani unajua ile ya kung'ang'ania bukta nguo zikuvuke, uache ubakie wewe mpira uende. Lakini kwenye penalty hapana.
No.
Aziz Ki, tunaomba kocha, tunakuheshimu mzee wetu, umetupa makombe, wewe ni mtu wa maana sana. Hemu tu Aziz Ki, hemu mpe majukumu mengine. Haya mambo ya penalty aachane nayo.
Iko hivi Baba Levo. Aziz Ki amefunga penalti nyingi kuliko penalti alizokosa.
Sawa.
Kwa bahati mbaya sana amekosa penalti ambazo ni kama
Muhimu, muhimu.
Muhimu sana.
zimebeba mioyo ya watu. Lakini ni penalti hizi hizi ambazo amekuwa akiconvert na kuzisukuma timu zake kusonga mbele. Iko hivi, penalti pengine ni pigo gumu la mpira kutenga kuliko vile tunavyofikiria.
Ni sawa.
Mchezaji kama Stephane Aziz Ki akikosa penalti leo na kesho na kesho kutwa, haiondoi umuhimu wake wa kupewa nafasi wa kuendelea kupiga penalti.
Kwenye nini? Wewe ni mshabiki wa Yanga? Wewe sio mshabiki wa Yanga.
Sasa
Tumezungumzia kama
Nisikilize
umeshazungumza.
mashabiki wa Yanga.
wewe
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Sawa, mwache mchambuzi. Wewe unazungumza kama shabiki, mwache mchambuzi.
ukienda kule, ukienda barabarani kule kwenda kuipokea timu yenu, utaenda kuzungumza na Gamondi.
Hatutaki.
Lakini tunamwona Gamondi ni master na bado anamwamini huyu ndio
Aziz Ki.
Licha ya kukosa.
anatangulia wa kwanza. Unanielewa? Ni mpigaji wa penalti mzuri, amepata bahati mbaya ya kumisi hizi penalti mbili mfululizo. Anastahili kuendelea kuwa chaguo la kwanza mpigaji wa penalti.
Hatutaki bana nyeni masimu. Huyu ni mtu wa Simba anataka kutuingiza si chaka bana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.